Hii ni safe camera ya Google Pixel 7 ambapo nimechukua video. Yes, hapa nilipo nipo sehemu moja ambayo ni sehemu ya juu sana. Ukiangalia unaona view ya kutosha. Kitu kikubwa katika hii kamera bwana, ina beauty vizuri kabisa. Safe camera imetulia, lakini pia sound, unaona jinsi ambavyo sauti inatoka. Na hapa niko juu, kuna upepo wa kutosha, lakini bado unapata picha ambayo iko vizuri sana. Moja kati ya comment ambazo nilizopokea kwa washikaji zangu ni kuambua Snash, tunaomba review ya simu mpya ya mwaka 2022 kutoka kwa Google, Google Pixel 7, na nikasema hapana, siwezi kuongea tu kwa voice over, lazima nipate hii simu alafu then nikwambie habari kuhusiana na Google Pixel 7. Uzuri ni kwamba washikaji zangu wanaitwa Tech 360 wakaniambia Snash, what out, tunayo hii hapa, shika sasa, nenda kafanye review. Ni simu ambayo ukienda kwa Tech 360 utaipata kwa shilingi 1,700,000 tu ya Kitanzania, na wanauza kwa bei ambayo ni affordable sana. Sasa mimi niko nayo hapa Google Pixel 7 hii hapa, natakwambia habari kuihusu. Bana, hii ni simu ambayo imetoka Oktoba tarehe 6, 2022, na ni simu ambayo ukiishika ni nzito sio sana, ina uzito wa gramu 197, na ni simu ambayo kioo chake kwa mbele kimewekewa Gorilla Glass, lakini nyuma pia ina Gorilla Glass na kwa pembeni ina aluminium frame pamoja na kamera bumper ile ina aluminium frame. Ukishika simu imekaa portable simple, display yake ina ukubwa wa inchi 6.3, kioo ambacho ni AMOLED kikiwa na refresh rate ya 90 Hz pamoja na HDR10 Plus. Sasa ni simu ambayo haisupport sana 4K. Resolution yake ni 1080 kwa 2400, kitu ambacho sio kibaya sana, na imewekewa Gorilla Glass ambayo ni always iko hapo pale ambapo unaitumia, ujue display yake ina Gorilla Glass. Ndani bwana inatumia Android 13, lakini pia ina chip mpya ya Google ambayo ni Google Tensor G2. Inapatikana ikiwa na storage ya GB 128 pamoja na RAM ya GB 8, na ipo nyingine ambayo ni 256 na RAM ya GB 8. Kwa hii ambayo nipo nayo hapa ni ile ambayo ina storage ya GB 256, na kitu ambacho kipo ni kwamba kwenye main camera sasa kwa nyuma ina kamera ambazo ni mbili tu. Ina wide yenye megapixels 50 ikiwa na aperture ya 1.9, alafu ipo ultra wide ambayo yenyewe ina megapixels 12 ikiwa na aperture ya 2.2. Kwa mbele ina kamera moja ambayo ni ultra wide yenye megapixels 10.8, aperture ya 2.2 kama vile tu ultra wide yake. Ni simu ambayo haina sehemu ya kuweka audio jack. Ukiangalia kwa chini kuna speaker, kuna port ya type C, kwa pembeni kuna sehemu ya kuwekea line, alafu pembeni upande wa kulia kuna power button, kuna volume button, alafu kwa juu kuna sehemu tu ya mic. Ni simu ambayo mimi nimeipenda sana Google Pixel 7 kwa sababu ni portable, simple, na uzuri bwana ni katika kamera zake. Katika kamera zake mimi nimejaribu kupiga picha katika muda tofauti tofauti. Kuna picha ambayo unaiona hapo, hiyo ni picha ambayo nimepiga usiku kabisa, yani nimetumia night sight. Hiyo ni option ambayo inapatikana katika upande wa kamera. Night sight inapiga vizuri sana. Alafu sasa nikapiga picha ya kawaida, nikapiga portrait, lakini pia nikajaribu kurekodi video kwenye kamera ya nyuma na kamera ya mbele. Kitu kikubwa ambacho kipo katika kamera za Google Pixel 7 ni pale ambapo unapiga picha unapata details zaidi. Haina beauty ya kutosha, beauty nyingi sana ama makala mengi sana, hapana, unapata details. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unahitaji picha kwa ajili ya kupata details zaidi, bwana, Google Pixel ukiwa nayo Pixel 7 unaenjoy kinoma noma. Ni simu ambayo betri yake ina betri ambayo ni lithium ion ikiwa na milliamp hour 4355 ambayo ni non removable, lakini pia ina fast charge ambayo of course ukifungua katika box bwana upati na chaji. Kwenye box ndani unaikuta tu na cable ya type C, unakuta na OTG, unakuta na paperwork ndani, alafu unaikuta yenyewe Google Pixel ndani. Katika box haiji na chaji, ni kama tu vile ambavyo wanafanya Apple. Nimekwambia betri yake ina milliamp hour 4355, alafu ukichaji kwa fast charge ya wati 20 inachaji kwa 50% ndani ya dakika 30, kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini pia ina reverse wireless charge. Reverse wireless charge unajua maana yake nini? Pale ambapo unachukua simu ambayo ina charge kwa wireless, Kwa mfano una simu nyingine ambayo inachaji kwa wireless, ukitaka kuichaji unaweza ukaichukua ukaibandika katika Google Pixel, yenyewe ikatoa chaji ikachaji ile simu nyingine. Hiko ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Bana, ni simu ambayo ni nzuri sana, inapatikana katika rangi tatu. Ni vyema kama ukihitaji Google Pixel sasa hivi ukawacheki Tech 360 kwa sababu wao wanayo. Ila kitu kikubwa ambacho nimeenjoy zaidi ni display yake bwana, AMOLED ambayo inawaka, iko clear sana. Bana, hii ni simu ya kutumia kwa mwaka 2022. Wa check Tech 360 sasa hivi, page yao ya Instagram ni hiyo hapo. Unaweza ukapiga anytime namba ambayo unaiona katika page pale, ama ukacheck na mimi pia nikakuletea popote pale ulipo. Bana, asante sana kwa kunisikiliza.
Hii ni barabara ya Kairuki. Kama kutoka zako Victoria unaelekea Kairuki, ni pamoja kati ya floor moja nzuri sana, nipo juu unapata view moja nzuri, na hii ni kamera ya Google Pixel 7, simu mpya ya mwaka 2022 kutoka kwa Google.